Najua watu wengi waliona posti ambayo ameiposti Harmonize kwenye Insta story yake na imezua maswali mengi sana kwa watu kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Harmonize kwa mtu ambaye mara nyingi anaongea vitu vyake, mtu ambaye mara nyingi anaonekana wako pamoja. Hapa namzungumzia MWIJAKU. Imekuwa kila mmoja anashangazwa kwa nini Harmonize ameona amwandikie ujumbe huu MWIJAKU, lakini ujumbe ambao unaonekana kumlalamikia moja kwa moja kwamba anaongelea vitu ambavyo yeye havimuhusu, lakini pia yeye havielewi kwa undani zaidi. Sasa mimi nataka nikuonyeshe video ambayo MWIJAKU alikuwa akiongelea mambo hayo ya Harmonize na ilimfanya mpaka Harmonize apanic na aweze kuandika ujumbe huu mrefu ambao leo hii unazidi kumake headline kutokana na vitu ambavyo Harmonize ameviandika, lakini pia watu hawakutegemea kama siku moja Harmonize atakuja kumuita MWIJAKU kama mshamba. Kwanza kabla sijakuletea video ambayo ikimuonyesha MWIJAKU akiongelea mambo ya Harmonize na Kajala, nikusomee ujumbe ambao Harmonize ameuposti, ameweka kwenye Insta story yake ambayo moja kwa moja inamshutumu MWIJAKU kwa vitu ambavyo anaendelea kuviongea. It is 3 months now sijaongea wala kuonana rasmi na my brother MWIJAKU na kujadiliana chochote. I think itakiwa tuonane ili aongee vyenye uhakika zaidi. I love you my brother, but please hili swala liache tu. Again, swala langu ni serious sana. Sitahofia kupoteza uhusiano na yeyote atakayeongea kinyume au kupotosha. Haya siyo mashindano ya muziki, it is about me na moyo wangu katika kupigania furaha yangu pamoja na uzima wangu. Yes, nilikosea na kila kitu naona kama ni ndoto, ila kwa kuwa wewe umekamilika, basi endelea kunihukumu. Mungu atakuhukumu hapa hapa kwa ushamba wako wa kutokujua kwamba hakuna aliyekamilika. Love you everybody out there, pray for Tembo. Hiyo ndio ujumbe ambao aliuandika Harmonize, na moja kwa moja amemshutumu MWIJAKU kama mtu ambaye anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo. Sasa imezua maswali mengi sana, kwani MWIJAKU ameongea wapi swala hili? Ameongea wapi swala hili? Mbona kama hatuelewi? Kumbuka video ambayo nimeipandisha jana ambayo ilikuwa ikimhusu MWIJAKU akiongelea mambo ya Kajala na Harmonize. Hiyo ndio video ambayo imezua mjadala mzima huu. Harmonize ameiona video ambayo nimeipandisha, kwa hiyo akaona apitie kwenye video ile akaona vitu ambavyo MWIJAKU alikuwa akiviongea. Kwenye video zangu ambazo nimezipost jana unaweza ukaona. Sasa video hiyo ndio hii hapa na kuwekea mbele hapa. Ona vitu ambavyo MWIJAKU ambavyo alikuwa akiviongea na ndio vitu ambavyo vimempa hasira Harmonize na leo kuweza kufunguka kwa hasira kiasi hichi na kumuita MWIJAKU mshamba. Angalia, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo.
Mtu anayefurahia mtu fulani kwa sababu Harmonize alimpenda kikweli kweli Kajala. Harmonize alimpenda kwa dhati Kajala na aliamua kuseto, na nisikufiche, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda kusimamisha ndoa ni ndoa ya Kajala na Harmonize. Harmonize alishamshirikisha hadi babake, huyu ndo mwanamke ninaenda kumuoa. Alishafanya maamuzi, aliamua kuacha makando kando yake yote. Imagine Harmonize alimwacha mzungu kwa ajili ya Kajala. Mzungu ana hela, mzuri, anampa endorsement Harmonize, lakini aliangalia moyo. Upendo wangu upo kwa nani? Aliacha hivyo vitu vyote, alienda kwa ni watu wachache. Mimi mwenyewe siwezi kuacha hela, endorsement kwa ajili ya upendo, siwezi, nitabaki na hela. Lakini Harmonize aliweza kuacha hivyo vitu vyote kwa ajili ya upendo wake wa dhati kwa Kajala. Nimeumizwa sana na mimi ni mtu ambaye nambembelezaga Harmonize, unaweza kusamehe, mrudiane. Anaambia MWIJAKU, bado nimeumia. Mimi kama binadamu nimeumia, natibu majeraha. Lakini mimi ni mtu nilikuwa Dodoma na Kajala, nimeongea na Kajala dakika 15, video alikuwepo shahidi. Tupo club, anaambia kwa nini msirudiane na mwenzio? Nyimbo unaziimba hivi, unacheza, unafurahia nyimbo unazipenda. Anaambia hizi nyimbo nimeweza kuzisikiza kabla hajaanza kutoka. Hii nyimbo nyie haijatoka kwenu mjasikia, mimi nilikuwa nasikilizwa mimi chumbani nasikilizishwa. Ndio maana naijua hadi mashairi yake. Na kama ulikuwa unafuatilia katika ukurasa wangu, ulimuona Kajala anazimba kabisa na maneno yake ile. Wanataka kukutoa toto. Anaimba maneno anayajua kuliko hata mimi. Mimi siyajui. Kajala anajua sababu wimbo naujua toka tunaandika lyrics. Anajua. Nikambembeza, kwa nini usirudishe moyo nyuma?
Usirudishe moyo nyuma, mrudiane, mje mlee familia. Mtoto mlikuwa mnampa malezi mazuri, alikuwa anaenda shule. Kwa nini msisahau vilivyopita? Shetani msema anaambia MWIJAKU nipe muda nifikirie.
Lakini Paula anaonekana ndo sababu ya Kajala kuachana.
Ndio maana nakwambiaje, ndio maana akaambia nimpe muda ajifikirie, lolote linawezekana. Kwa sababu gani? Ya vitu viwili, binadamu hakuna asiyekosea.
Kwa nani anaomba msamaha hapo sasa?
Sasa hao ni wao wenyewe wakishafikiriana wakikaa, ujue kaida ya wapenzi wakiomba msamaha hataki kujulikana nani kaomba msamaha na hajaomba msamaha.
Unaona kwa.
Mimi nawashauri, mimi ukiniambia kitu ninachofurahia, kwa sababu Kajala sasa hivi mbinguni hayupo, ardhini hayupo. Kwa hiyo pona yake ni kuwa kwenye mahusiano ambayo mahusiano ya mazuri ni yeye kuwa na Harmonize. Of course wasemei moyo wao hata Harmonize, kwa sababu najua ana mtu wake, ameanzisha mahusiano yake mapya, lakini mimi naambia ndio umeniletea shemeji mwingine, lakini napendezwa sana kama ukiwa.
Moyo wa Kajala.
Kwanza nikwambie tu, Kajala alivyoimba Dubai hakuwa na mpenzi kule. Kama angekuwa na mpenzi asingeweza kumkopa mtoto wa watu rafiki yake Paula 1,300,000 wakati yuko Dubai ilipwe. Yule mtoto wa watu na kama ulipita kwenye ukurasa wa Sudi ulimwona yule binti, jana tulikuwa naye. Yule binti wale wapo Dubai wamekopa hela kwa yule binti 1,300,000. Kama angekuwa kule wapo na mtu mwenye hela tajiri, wasingekopa 1,300,000. Tena wamemkopa mtoto 1,300,000. Alafu kumlipa ikawa shida. Kwa hiyo nikwambie tu, hayana mahusiano. Kama ana mwanaume ambaye inamshinda 1,300,000, basi amwache. Yaani kama una mwanaume anashindwa kukupa 1,300,000, muache, hafai.
Mwijaku, kwa nini unasema Diamond amefeli kimuziki na wewe Dodoma juzi kati umeonekana unacheza hiyo na Diamond amekuposti kwenye Instagram yake?
Of course.
Ulichukuliaje ile baada ya Diamond kumuona?
No, of course mimi kuniposti nimeona kama Mtanzania anataka kurudi kwenye muziki, kwa hiyo anataka kunitumia mimi kurudi kwenye muziki, sio dhambi. Wangapi wananitumia mimi kurudi kwenye muziki? Yeye tena homeboy wangu, mtu wa Kigoma, anataka kurudi kimuziki, nitakuwa na roho mbaya kiasi gani? Nyinyi mtanionaje? Watanzania watanionaje? MWIJAKU mtu ameomba msaada unashindwa kumbeba. Nitakuwa mpumbavu. Wewe of course kucheza nyimbo yake ni msaada. Na ndio maana akapost pale, nenda kwenye ukurasa wake katika watu waliocheza ile nyimbo, nyimbo yenye viewership nyingi, clip aliyopost yenye viewership nyingi ni ya MWIJAKU. Nenda kaangalie. Na kama sio hivyo nakupa mimi 500,000 au 5,000,000 nakupa wewe hapo Kilima Story. Nenda kaangalie. Watu waliocheza nyimbo yake yenye viewership nyingi ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi nimeenda kuongeza viewership hata YouTube huko. Sasa hivi anamsaidia, anamkaribia hali. Ni msaada ule na nimetoa msaada kwa roho nyeupe.
So ilirekodiwa pasipo wewe kujua.
Hapana, niliombwa akaja nikamwambia tumfikishe mjini, nikamwambia tumfikishe mjini. Rekodi. Alikuwa na zanana. Rekodi tumpeleke mjini ndugu yetu, maji ya shingo hombo. Tena kaja ananiambia huyu wa Kigoma mwenzio. Nikamwambia kiukweli nitakuwa nimefanya ubaya nisipomsupport. Nimemsupport na kweli amesogea. Bila mimi asingosogea. Umeona sasa hivi kuna milioni ngapi? Anakwenda milioni 3 na upuuzi. Ni kwa sababu yangu mimi. Sasa ukitaka kuamini iko, nenda kwenye account yake ya Instagram. Jamani, si hapa. Kwani tuhangaike uongo? Nenda nyimbo hii hapa niloicheza, aloiposti yeye na watu wengine wote. Angalia viewership. Zote zikazipost. Angalia viewership ya kwangu. Ya kwangu ina viewership ngapi? 500,000. Comment 6,116. Tuje zingine alizoziposti. Tuje alimposti Kajala. Ina 300,000, comment 997. Tuje na wengine walicheza nyimbo zote 100,000 zote. Viewership ya kubwa ni ya kwangu kwa sababu tayari nina ushawishi, nina nguvu, nimempeleka mjini.